Anajibu kirahisi kabisa, sijui mdogo mara nyingi ananipa maelezo ambayo sielewi.
Ah, madam, sheria sio sheria wewe. Sheria za shule zinasema kwamba mwanafunzi anapoomba ruhusa siku mbili, yeye akaenda siku tatu, siku nne, tandika, mpe adhabu. Huyo mtoto mchape barabara. Na kizidisha mtoto ofisini kwangu.
Naomba umesikia? Naomba wewe nyosha mkono. Mwanamke anapiga mkononi. Anaenda darasani.
Mwalimu, nilikuwa naona kama ungeniongeza fimbo tatu tu za mgongoni, maana sijatosheka. Nakuomba mwalimu, nipo chini ya miguu yako, nipige, nipige.
Basi tunaendelea. Baada ya baba yake mdogo Kipesile kuamka, akatoka moja kwa moja kitandani na kisha akaelekea sebuleni. Alipofika sebuleni, akawa ananyata taratibu ili aweze kumnyatia Kipesile na kujua Kipesile yuko wapi. Basi taratibu akawa ananyata anatembea, huku anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana na ni mtu ambaye alikuwa anajiuliza vitu vingi. Akafika moja kwa moja kwenye chumba cha Kipesile, akafungua mlango na kisha akafunua pazia na hakuona kitu ndani. Akawa anachungulia na kujiuliza, Kipesile amekwenda wapi? Mbona ni asubuhi sana na Kipesile ni mgonjwa, sasa ameelekea wapi? Ba mdogo alikuwa ni mtu mwenye mawazo, ni mtu ambaye hajui kitu. Akageuka upande wa pili wa mlangoni, akawa anaangalia, akakuta kuna karatasi imeandikwa pale mlangoni, nimeenda shule. Kwanza imeandikwa, soma hapa, nimeenda shule by Kipesile mnyama mkali. Ba mdogo alikuwa ni mtu mwenye mawazo, anajiuliza Kipesile amewezaje kwenda shule na amewezaje kupona. Basi ba mdogo akawa ana mawazo na kujiuliza, akawa anasema kimoyomoyo kwamba Kipesile kuna kitu ananificha, na kuanzia sasa nitaanza kumfuatilia taratibu. Nilizimia nikiwa huku, Kipesile amewezaje kunibeba? Na Kipesile hana nguvu, nimezimia nikiwa sebuleni, amewezaje kunibeba huyu mtoto? Ngoja nianze kumfuatilia taratibu bila yeye kujua. Basi tukija huku sasa tunamkuta madam tayari alikuwa ni mtu mwenye mawazo mengi sana na ni mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa baada ya kutoka pale shuleni na kumuulizia Kipesile kama yupo au hayupo. Basi mdogo wake akafika akamwambia, dada vipi, mbona umekuja umekaa tu hapo? Mimi nikajua labda umetoka. Akamwambia hamna, nimekaa hapa nina mawazo sana. Yaani hapa nilipo sielewi kushoto wala kulia, sielewi mbele wala nyuma. Akamwambia tatizo ni nini? Basi dada mtu akajibu akamwambia, kule shuleni nilienda mambo yalikuwa poa tu na yule mwalimu. Basi tukija huku sasa tunamkuta Kipesile wakati anaenda shule asubuhi. Alipofika njiani akakutana na lile limsukule lake. Akaliuliza, he, wewe vipi, mbona uko hapa? Msukule akamwambia, ah, I see, pale nilipoenda bwana pamoto sana mkuu, kwa sababu yule mtu ana mkuu wake anayemwabudu, akilitaja tu jina lake naungua sana, yani nateseka, naumia, na ndo maana umeniona nimechakaa hivi. Kipesile akamwambia, ah, sawa, nimeshajua huyo mtu itakuwa tayari ameanza kusali, kwa hiyo usijali. Akamwambia ndiyo mkuu, yani yule mtu ana moto, ndo maana umeniona nimechakaa na kupauka hivi, yani hata sielewi, yani tatizo ni nini. Akitaja tu jina la huyu mkuu wake, yani mimi naungua sana. Kipesile akamwambia, basi we tulia, usijali, nenda kakae makaburini, mimi nakutafutia jinsi gani ya kufanya. Basi tunarudi huku sasa, dada anaendelea kumwambia mdogo wake, nimefika pale shuleni, yule mkuu nimeshangaa kweli ameniomba msamaha, lakini sasa nimeuliza kwamba yule mwanafunzi yupo, akaniambia yupo. Hicho ndo kinachonipa mawazo. Mdogo wake akamwambia, dada, kwa sababu tunamwabudu Mungu na kila kitu kinaenda sawa, umeona baada ya kuanza kuabudu tu tayari kila kitu kimekaa sawa na madili yameanza kuitika. Hebu fanya kazi dada, kwa sababu tunamwabudu Mungu, hakuna kitakachokukuta. Dada mtu akasema sawa, ni kweli Mungu ameweza kunifungulia na nitaendelea kumwabudu, sitaacha. Basi baada ya yule mzimu sasa kukutana na Kipesile na kuambiwa akakae makaburini, akawa anatembea moja kwa moja kuelekea kwenye makaburi ili akaweze kujipumzika huko na aweze kutafutiwa sehemu nyingine. Basi taratibu anaenda zake makaburini. Huku sasa bamdogo alikuwa amekuja moja kwa moja hospitali na akaonana na yule dokta. Dokta unatoka? Ndiyo natoka. Ah, sasa dokta, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo kuhusu yule mgonjwa wangu. Dokta akamwambia, wewe jana umekuja hapa, umemtoa mgonjwa, tunakwambia huyu amezinduka, mwache chini ya uangalizi wa madaktari, lakini wewe ulikuwa mbishi na ukamtoa ukaondoka naye, hukutaka kunisikia wala hukutaka maongezi. Kwa hiyo hata mimi sina maongezi. Mjomba bamdogo akasema, mbona unanichanganya, mimi sijaja hapa. Dokta akamwambia, nenda kaangalie CCTV kamera utajiona, sina cha kuongea na wewe. Dokta akawasha gari akasepa zake na akawa amemwacha bamdogo pale ameduaa tu akiwa anajiuliza amefikaje hospitali na yeye alizimia akiwa nyumbani. Basi huku sasa baba yake na Buda alikuwa amemwita kijana wake mashambani na kuanza kumwambia, mwanangu, nimekuleta huku kwenye haya mashamba ili tu uweze kujua tuna mali kiasi gani. Kama unavyojua baba yako, afya yangu sio nzuri. Kwa hiyo nataka wewe uwe mwangalizi, na hata kama nitakuwa naumwa, basi wewe utakuwa unakuja kuangalia mali zetu na vitu vingine ambavyo vipo huku shambani. Sawa? Buda akamwambia, sawa baba, mimi nitafanya kama unavyoniagiza. Na kama unavyojua unatakiwa uwe mlinzi wa hii familia, na unamjua dada yako analopoka sana. Basi huku sasa mzee wakati anaongea, lakini huku tunamkuta Halima alikuwa amepigiwa simu na shoga yake, anamwambia wewe naye, nimeshakwambia nitakupa ubuyu wote, subiri nije. Yani acha tu ndugu yangu, misukule huwa tunateseka sana, yani misukule tunanyanyasika, nilikuwa nalima mashamba, hapa sio salama, ngoja nije huko huko nitakuja kukumwagia ubuyu, ubuyu wote nitakupa. Yani matatizo ni balaa tupu, usiombe kuchukuliwa msukule. Ngoja nijiandae nakuja huko huko kukumwagia kila kitu. Lakini huku baba yake na Buda akawa anamwambia, mdogo wako anaongea sana, na kama ataweza kulitamka neno msukule mara 10 basi tunampoteza kabisa, kwa sababu pale alipo ana nembo ya wachawi katika paji lake la uso, na huo muhuri unamuonyesha popote anapokwenda. Kwa hiyo unatakiwa umlinde asiwe anatembea tembea sana. Sawa Buda? Buda akamwambia ndiyo baba, nitafanya hivyo. Lakini mzee alikuwa hajui kama mwanaye anaendelea kulosa na kuendelea kuyamwaga huko mtaani kama yeye alikuwa msukule. Mzee akamwambia, mlinde sana dada yako asitoketoke nyumbani. Wakati anaongea hivyo, lakini sasa Halima na yeye alikuwa hasikii wala haelewi. Halima ni mtu ambaye anatafuta matatizo na visa kila siku. Basi akawa amejiandaa, anaondoka zake kwenda kwa rafiki yake kwenda kumwaga ubuyu kwamba yeye alichukuliwa msukule. Huyo anasepa zake Halima. Lakini akumbuki kama baba yake alishamzuia kwamba asiwe anaongea ongea haya mambo ya kuchukuliwa msukule ili tu asiweze kuchukuliwa tena msukule. Kwa hiyo hapa tujipange, Halima sasa ameshakuwa msukule kwa mara ya pili, na kama akitolewa msukule basi shughuli imeisha. Halima atalima sana. Basi huku sasa mama yake Kipesile alikuwa amekuja moja kwa moja kwa Doris na kumwambia, unapika nini hapo? Doris akaanza kuchekacheka, akamwambia funga domo lako, sitaki kuona mimeno yako. Akamwambia hapa napika maini ya Venant. Mbona yananuka sana gongo? Akamwambia ndiyo mkuu. Mama mkuu, Venant alikuwa anakunywa sana gongo, ndo maana unasikia harufu ya gongo. Yaani gongo ilikuwa imemkaa sana, sijui na mimi nikila nitalewa. Akaanza kuchekacheka. Mama Kipesile akamwambia, yani hapa tuna hasara kubwa sana, inabidi tupambane turudishe misukule yote kabla Kipesile hajajua, na maana hatuna cha kumwambia, tumeitoa misukule yote kwa ajili ya kumkomboa yeye na hatotuelewa. Kwa hiyo tupambane tuweze kuirudisha hiyo misukule kwa Kipesile.
Basi Kipesile alikuwa ameshafika shule. Alipofika huku shuleni, mwalimu akaanza kumuuliza, "He, ulikuwa wapi?" Kipesile anamwambia, mimi nilikuwa naumwa, nipo nyumbani, kwa hiyo ndo maana sikuweza kuja. Anamwambia, wewe ulipewa ruhusa ya siku 2, lakini umekaa wiki nzima, sasa inakuwaje? Kipesile akamwambia, mimi nilimtuma ba mdogo aje aniombee ruhusa ya wiki nzima kwa sababu nilikuwa najua nitaumwa wiki nzima. Ulikuwa unajua kwani wewe ni Mungu? Hapana, mimi nilikuwa najua nitaumwa wiki nzima, lakini yeye kaja kaomba ruhusa ya siku 2. Mwalimu akamwambia, sasa kaa hapa nikuchape. Baada ya kuzozana sana, mwisho wake akatokea mwalimu mkuu akauliza, he madam, kuna nini hapa? Madam akamwambia, huyu amepewa likizo ya siku 2 ya ugonjwa, lakini yeye amezidisha wiki nzima. Mwalimu mkuu akamwambia, madam, si unazijua lakini sheria za shule na unaelewa taratibu za shule yetu. Mwanafunzi akipewa siku 2 na akazidisha, unatakiwa umwadhibu tena umsurubu haswa, yani umnyooshe kisawasawa. Huyu anajikuta kiburi. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kukifanya wewe ni kumsurubu. Chapa sana fimbo, na akikushinda ukiona anakusumbua mlete ofisini kwangu. Basi mwalimu wakati anaongea yale, Kipesile akageuka na akaanza kumwangalia mwalimu mkuu kwa macho ya ukali. Aise, hapa wamesha yakanyaga. Kipesile alikuwa amefula sana, akamwangalia mwalimu wake mkuu kimoyomoyo, anasema, nitakuonyesha kazi, cha moto utakiona. Basi mwalimu mkuu alivyoona Kipesile anamwangalia kwa macho ya ukatili sana, macho ya kutisha, akaingia zake ofisini na Kipesile akawa amebaki sasa na yule madam ili waendelee kusurubiana pale, kwa sababu madam alikuwa tayari ameshapewa rungu. Basi mkuu alipoingia ofisini, wakati Kipesile anachapwa, mkuu akawa anazisikilizia zile fimbo mikononi. Anachapwa Kipesile, lakini anayeumia ni mkuu wa shule. Fimbo ya kwanza, mkuu anashangaa, mbona anachapwa? Naumia mikono vipi? Kipesile alikuwa amenyosha mkono na madam akawa anaendelea kumsurubu, kumbe anamsurubu bosi wake. Kazi juu ya kazi, moto juu ya moto. Kipesile ameamua kuwasha moto. Mambo yanaendelea kama hivyo. Basi mkuu akawa anaendelea kupokea adhabu ya Kipesile kwa sababu yeye ndiye aliyetoa go ahead Kipesile aweze kusurubiwa. Basi baada ya kuchapwa sana, Kipesile akamwambia mwalimu wake, mwalimu, sijatosheka na fimbo za mikononi, nilikuwa naomba uweze kunichapa mgongoni ili niweze kuzisikilizia vizuri. Naomba uniadhibu sana, nichape tena hata fimbo 3 tu za mgongoni. Mimi nitalizika na nitajisikia vizuri. Nitaenda darasani na nitakaa nitatulia vizuri sana. Madam akamwangalia kisha akamwambia, ah, sawa, ngoja nikuonyeshe. Lakini alikuwa ajui anayemchapa ni nani. Kipesile akavua begi na kisha akatega mgongo. Madam akaanza kulamba njiti ya kwanza. Lakini wakati anachapwa Kipesile, kuna mtu huku anasikia tabu. Mwalimu mkuu zikaanza kumtua fimbo za mgongoni, huku akijiuliza hiki ni nini? Basi mkuu akawa anaendelea kusikia maumivu ya mgongo. Sasa hivi ameacha mikononi, sasa hizi anasikilizia njiti za mgongoni. Kipesile anachapwa, lakini maumivu anayasikia mkuu wake huko. Moto umewaka, show juu ya show. Hatari sana. Kipesile ni mtu wa moto. Kipesile ni mtu wa watu. Kipesile ni giant. Mtoto mdogo mwenye matukio ya kutisha na ya kuaibisha. Kipesile akikuamulia jambo, utoboi. Leo kuna mtu anaweza akatolewa msukule. Mkuu akawa anaendelea kulambwa njiti huku anasikilizia. Nini kinafuata? Tukutane katika episodi inayofuata. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Asante. Usiache kushare, kulike na kucomment. Nini tuongeze, nini tupunguze. Tunaomba sana support yako. Asante.